Kufa. Tunaambia Ruto, tulikupea Raila akiwa uhai, tunamtaka.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, kule jijini Nairobi mambo yanazidi kuchemka. Maandamano yameanza kushuhudiwa sasa hivi, maandamano ya kumwomboleza kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Odinga. Na mtazamaji wangu, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami siku ya leo, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, leo tumeamkia siku mbaya, leo tumeamkia siku ya huzuni na kilio hapa nchini Kenya. Familia ya Raila Amolo Odinga inaendelea kumwomboleza sasa hivi baada ya kuiaga dunia siku ya leo. Ni habari ambazo watazamaji wangu zinazidi kugonga vichwa vya habari kutoka kijijini mpaka kule mjini. Sasa hivi watazamaji wangu, kuna maandamano makubwa ambayo yanazidi kufanyika sehemu tofauti, kutoka Mombasa mpaka kule Kisumu, huko Luo Nyanza kote, Eldoret, Mlima Kenya, wapi kote nchi yote. Sasa hivi mtazamaji wangu, kuna maandamano ambayo yanashuhudiwa, maandamano ya amani, maandamano ya kumwomboleza kinara wa ODM Raila Amolo Odinga. Yaani watazamaji wangu, hakuna jambo ambalo limewaleta Wakenya kwa pamoja kama hiki kifo cha Raila Amolo Odinga siku ya leo, na ni kwa sababu Raila Amolo Odinga alikuwa anapendwa sana. Raila Amolo Odinga alikuwa kipenzi cha watu wengi, alikuwa mfano, alikuwa kioo cha jamii, alikuwa baba kwa watu wengi kwenye ulingo wa kisiasa na pia kwa maisha ya kawaida. Sasa watazamaji wangu, kule jijini Nairobi, maandamano ambayo yalianza kwa njia ambayo ni ya amani, sasa hivi yamegeuka maandamano ya fujo, maandamano ya Ruto must go, maandamano ambayo yanasema ya kwamba no Raila no peace. Wafuasi wa Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, hawaamini ya kwamba kifo cha Raila Amolo Odinga ni kifo cha kawaida. Raila Amolo Odinga ni binadamu kama watu wale wengine, na kwa hivyo kukufa ni jambo la kawaida, lakini hiki kifo cha Raila Amolo Odinga hakuna yule ambaye alikitarajia kingeweza kutokea ghafla baada ya kukimbizwa kupata matibabu kule India. Viongozi mbalimbali wanaendelea kutuma risala zao za rambirambi kwa familia ya Raila Amolo Odinga, wanaendelea kumuomboleza kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Hata watazamaji wangu, sio wengi ambao wanazungumza sasa hivi kuhusiana na hiki kimya cha Raila Amolo Odinga. Viongozi wa ODM yani bado wamepigwa na butwaa, hawana nguvu kabisa kuzungumzia jambo lolote kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga. Kuna ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa mbunge wa Embakasi East Mheshimiwa Babu Owino ambao ameweza kuandika baada ya kifo cha Raila Amolo Odinga. Ameandika pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook akimuomboleza Raila Amolo Odinga na anaitia nguvu familia ya Raila Amolo Odinga wakati inapitia hiki kipindi kigumu na ODM kwa ujumla. Kuna viongozi wengine kama vile Edwin Sifuna pia naye ameweza kuzungumza na kutuma risala zake za rambirambi na pia wameweza kuomba pole kwa supporters wa Raila Amolo Odinga vile ambavyo hizi habari hazikupeanwa kwa wakati unaofaa, kwa sababu kifo cha Raila Amolo Odinga tumekuja kukijua kupitia kwa mitandao mingine bali sio kutoka kwa ODM yenyewe. Kabla sijakupeleka kule jijini Nairobi, mtazamaji wangu aweze kujionea vile hali ilivyo hasa kule Karen kwa Raila Amolo Odinga, ambapo sasa hivi bado maelfu ya supporters wa Raila Amolo Odinga wanazidi kukita kambi wakiendelea kumuomboleza. Nataka nikusomee huu ujumbe wa Babu Owino ambao ameweza kutweet pale ama ameweza kuandika pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook akimuomboleza kinara wa ODM mwenyewe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ameandika na kusema hivi: "This day will forever be etched in my heart. The day my greatest hero rested, Raila Amolo Odinga was more than my political mentor. He was like a father to me. I grew up without a dad after he passed on when I was in class 3. And when I came to Nairobi and met Baba, he took me under his wings and became my father both in politics and in life. I loved him deeply, and his loss has left a hole in my heart that only God can fill. My heart goes out to his family, Mama Ida Odinga, Rose Odinga, Junior Odinga, Winnie Odinga, their grandchildren and their entire family. I cannot begin to imagine your pain and heartbreak. I can only pray that God comforts you and grants you peace and strength that surpasses all understanding during this difficult time."
As we mourn his passing, we also celebrate a legacy that will never fade. We celebrate a man that gave everything for his country, a fierce champion for the people, a man of incredible, undeniable influence. Words fail me because truly no word possibly do justice to the man that was Baba Raila Amolo Odinga. You have fought the good fight. You have finished the race. Rest well, Jakom. Your light will never fade. You are forever in my heart. Sawa watazamaji wangu, nataka niwapeleke kule jijini Nairobi amweze kujionea vile ambavyo maandamano yanazidi kufanyika na pia sehemu zingine kama kule upande wa Kisumu kule kwenye eneo bunge la Bondo ambako pia maandamano yalikuwa yameanza kufanyika asubuhi ya leo baada ya hizi habari kuvunja vyombo vya habari kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga. Kabla sijakupeleka pale ground, mtazamaji wangu, nakumbusha tena jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Raila cannot die. Raila hawezi kufa. Tunaambia Ruto, tulikupea Raila akiwa uhai. Tunamtaka.
We want the end of Raila life. We want the end of Raila life. Joey! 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 Unagitibi. I'm standing with the attitude death of our hero Raila. Listen, listen. I am giving Ruto an ultimatum of 5 minutes to tell us where Raila is. Give him Joey!
We are saying, yes, we are giving ultimatum of 2 days. Yes. If they don't produce Raila, yes, this country shall burn. Yes.
Hey, in the peace for this Kenya, for the peace of this Kenya, we need Ruto to tell us and to give us the postmortem. Wewe, relax. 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 Ona uniweke mic.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali inazidi kushuhudiwa sasa hivi hapa nchini Kenya. Bado wananchi wako kwenye maandamano, wanazidi kumwomboleza Raila Amolo Odinga, na habari ambazo tunazipata sasa hivi kuhusiana na maandalizi ya Raila Amolo Odinga kuletwa hapa nchini Kenya ni kwamba wale viongozi ama delegates ambao wanastahili kwenda kuchukua mwili wa Raila Amolo Odinga kule India wamefika pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, ambapo wanaendelea kujiandaa na kusafiri moja kwa moja mpaka kule India ambako wataenda kurudi na mwili wa baba Raila Amolo Odinga. Alafu baada ya hapo sasa familia ya Raila Amolo Odinga itaanza kufanya mikakati vile ambavyo Raila Amolo Odinga atapumzishwa manyumbani kwake kule Bondo, Kisumu County. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui maoni yenu ni gani kuona vile ambavyo hali ya hofu, hali ya kilio, huzuni inazidi kutendeka hapa nchini Kenya ama kushuhudiwa hapa nchini Kenya baada ya kifo cha Raila Amolo Odinga. Je, kwa maoni yako mtazamaji, unadhani kweli tutawahi kumpata kiongozi kwenye upande wa upinzani kama Raila Amolo Odinga? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndiposa kwa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.